Ni wakati mwingine wa chakula cha ubongo kwa siku ya leo, na nikwambie tu rafiki yangu, ndugu yangu Swahiba, leo kupitia hapa chakula cha ubongo, twende tukaangazie mafuta ya ginseng. Unaufahamu mmea wa ginseng? Kama haufahamu, basi mmea wa ginseng ndio huo hapo ambao unauona hapo kwenye video ambayo waitazama. Mmea wa ginseng, kama ni mtembeaji tembeaji kwenye mabasi, barabarani, kwenye marori, utakuta kuna baadhi ya maeneo vijana wakiuza huu mmea kwa madereva wa marori, madereva wa mabasi na magari mengine mengine. Tembea barabara toka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Dodoma, njiani njiani utakuta baadhi ya vijana wakiuza wa mmea. Sasa huenda ukawa ufahamu mmea huo kazi yake ni nini. Nikwambie tu mmea huo uko na kazi kemkem, uko na faida kemkem. Mojawapo ya kazi ya mafuta ya ginseng nikwambie ni kwa ajili ya nguvu za kiume na kuimarisha hamu ya tendo la ndoa. Na mmea wa ginseng ama mafuta ya ginseng, mojawapo ya kazi yake ni kuimarisha hamu ya tendo la ndoa na nguvu za kiume. Sasa baki hapo hapo nikusogezee yote ambao ulikuwa hauyajui, hauyafahamu kuhusu mmea wa ginseng, uweze kuambuambua mawili matatu. Hiki ni chakula cha ubongo, nami ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Kwa ujumla, ginseng ni mmea unaopatikana zaidi katika bara la Asia ya Kusini, maeneo yenye baridi hasa kwa nchi za China, Korea na eneo la Siberia huko Urusi. Mimea hii hupatikana pia Marekani, lakini pia hata baadhi ya maeneo ya hapa nyumbani Tanzania, mmea wa ginseng unapatikana. Mmea wa ginseng uligunduliwa kwa mara ya kwanza na Wachina wa kale kwa zaidi ya miaka 5,000 iliyopita na umekuwa ukithaminiwa kwa kutibu magonjwa mengi tu ikiwemo saratani na kurekebisha afya ya mwili kupitia vidonge na mafuta ya ginseng. Kutokana na umbo la mmea huu kama binadamu, inaaminika kwamba mmea huu uko na uwezo wa kutibu magonjwa mengi tu, lakini zaidi zaidi ugonjwa wa kisukari, presha, kuimarisha uwezo wa tendo la ndoa hasa kwa wanaume, kuondoa dalili mbaya kwa wanawake waliokoma hedhi, pamoja na kuimarisha mzunguko wa damu kwenye mwili. Huo ni mmea wa ginseng, mojawapo ya kazi zake. Lakini sasa moja kwa moja tukaangazie faida na kazi za mafuta ya ginseng. Mojawapo ya faida na kazi ni kuimarisha misuli ya uume na uwezo wa tendo la ndoa. Madini yaliyopo kwenye mafuta ya ginseng, madini hayo yanasaidia kuimarisha mzunguko wa damu wakati wa tendo la ndoa na hivyo kukufanya uhimili tendo kwa muda mrefu pasipo kuchoka haraka. Ndiyo maana usishangae vijana wakiuza mitaani mmea huu barabarani huko, kwa sababu mmea huu uko na uwezo wa kuimarisha mzunguko wa damu wakati wa tendo la ndoa na hivyo kukufanya hewe mwanaume kuhimili tendo la ndoa kwa muda mrefu pasipo kuchoka haraka. Lakini pia kazi nyingine ni kuimarisha kinga ya mwili na hivyo kusaidia kupona mapema kwa wagonjwa wa saratani na TB. Lakini kingine, kupambana na uchovu wa mwili na kurejesha nguvu mwilini. Pia mmea huu uko na uwezo wa kupunguza sukari kwenye damu. Mafuta ya ginseng ni mazuri mno kwa wagonjwa wa kisukari cha ukubwani, yaani kisukari type 2. Japo ni muhimu sana yatumike kwa uangalifu, kwani yanaweza kushusha sukari kupita kiasi. Naam, mafuta ya ginseng yatumika kwa uangalifu kwani yanaweza kushusha sukari kupita kiasi. Mafuta ya ginseng yanawafaa watu wote kwenye makundi haya. Naam, kama hupo kwenye mojawapo ya makundi haya manne, basi mafuta ya ginseng yanakufaa. Moja ni kwa wanaougua saratani za aina mbalimbali, mafuta ya ginseng ni mazuri kwa upande wako. Kama unaugua saratani ya aina mbalimbali, mafuta ya ginseng ni mazuri.
Mbili, waliopo kwenye tiba ya mionzi, mafuta ya ginseng ni mazuri sana kwao. Walioathirika na ugonjwa wa ukimwi na kupungukiwa CD4, mafuta ya ginseng ni mazuri sana. Lakini nne, wanaopata uchovu mara kwa mara na mwili kukosa nguvu, mafuta ya ginseng ni mazuri mno. Kama umeathirika na ugonjwa wa HIV, uko na ukimwi, nikwambie tumia mafuta ya ginseng ama mmea wa ginseng, urejesha CD4 kwa kasi sana. Lakini je, kila mtu anaweza kutumia mafuta ya ginseng? Naam, je, kila mtu anaweza kutumia mafuta ya ginseng? Hapana. Mafuta ya ginseng yanatakiwa kutumika kwa uangalifu zaidi kwa wagonjwa wa sukari, kwani yanaweza kushusha zaidi sukari. Lakini pia wajawazito na wanaonyonyesha hawaruhusiwi kutumia mafuta haya ya ginseng. Kwa wagonjwa wanaotumia dawa za kuzuia damu kuganda pia hawaruhusiwi kutumia haya mafuta ya ginseng. Ni vyema ukazungumza na daktari kabla ya kutumia mafuta ya ginseng. Bila shaka umeweza kupata mawili matatu vile ambavyo mafuta ya ginseng yako na faida kemkem. Mmea wa ginseng uko na faida kemkem katika mwili wa mwanadamu. Moja kubwa hasa ni kuimarisha kinga ya mwili na hivyo kusaidia kupona mapema kwa wagonjwa wa saratani na TB. Lakini kama uko na maambukizi ya virusi vya ukimwi, mafuta haya husaidia kurudisha CD4 kwa wingi zaidi.